Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Jopo la madaktari bingwa watano wa kifua, mapafu na magonjwa ya kuambukiza kutoka Hospitali ya Taaluma na Tiba Mloganzila, Hospitali ya Taifa Muhimbili na Chuo Kikuu cha Afya Shirikishi MUHAS limekutana na kufanya mchanganuo kuhusu tatizo linalomkabili mgonjwa anayepumulia mashine Hamad Awadh mwenye umri wa miaka 28. Jopo hilo limekutana leo Ijumaa Septemba 6 mwaka 2019 katika hospitali ya Mloganzila. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila, Dr. Juliet Magandi ameiambia MCL Digital kuwa jopo hilo limekubaliana kumfanyia uchunguzi upya Awadh ili kujiridhisha kuhusu matibabu yake ya mwendelezo.
Kipindi cha takriban mwaka na zaidi hivi. Ni mgonjwa ambaye amekuwa anasumbuliwa na tatizo la mapafu kwa muda mrefu. Sasa na hapa kwetu tumemtibu kwa takriban mwaka mmoja na zaidi hivi. Kama mtakumbuka kwamba mwezi Juni mwaka huo tulimpa ruhusa ya kutoka hospitali kwenda nyumbani. Kwa vile tulikuwa tumeshakaa naye muda mrefu, madaktari wameshamuona na kumpa tiba zilizokuwa zinastahili. Sasa unajua mgonjwa kama amepata nafuu, huwa tunashauri ni lazima awe katika mazingira ya nyumbani zaidi ya kukaa katika mazingira ya hospitali. Mazingira ya hospitali ni risk kwa mgonjwa na hata sisi wenyewe, kutokana na kwamba mtu anapokuwa au mgonjwa anapokuwa hospitali anakuwa na risk ya kupata kitu tunachoita hospital acquired infection. Kwa hiyo sasa ilipofika mwezi Juni tuliona mgonjwa wetu amestabilize vizuri, yuko na afya angalau inaridhisha. Tuliamua kumruhusu ili atoke hospitali kwenda nyumbani kwake. Lakini pia huyu ni mgonjwa ambaye alikuwa anategemea hewa ya oxygen katika muda wote huu. Sasa baada ya kumpa discharge alikuwa hana uwezo pia wa kununua hii mashine ambayo kwa kitaalamu tunaita oxygen concentrator. Pamoja na hayo, hospitali iligharamia mashine hii ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 3,500,000. Taasisi ilinunua na kumpatia ili aendelee kuwa anatumia nyumbani. Lakini si taasisi tu iliyomsaidia, lakini hata wenzetu wa Tanzania Oxygen walimsaidia kwa kumpatia mtungi wa oxygen, kwa maana hii mashine inatumia umeme. Sasa waliona kwamba pale ambapo umeme utakuwa haupo, basi huu mtungi wa oxygen utaweza kumsupport. Walishauri kwamba mgonjwa wetu tuendelee kumuona katika kliniki ya kama ya wagonjwa wa nje, yani follow up clinic. Lakini juhudi za madaktari za kukutana naye Awadh kidogo zimekuwa ni ngumu, pamoja na kwamba wamekuwa wakimuita hata kwa simu kwa ajili ya follow up, lakini naona imekuwa ni hajaweza kurespond kwa maana ya kuja kwenye follow up clinic. Lakini hata hivyo, leo asubuhi kuna jopo la wataalamu ambao walikutana kumjadili Awadh. Sasa kikao cha leo hakikuweza kuwa na solution au way forward kwa sababu ni lazima huyu mgonjwa wamuone tena kama jopo, wamfanyie vipimo na kumuevaluate ili waweze kuona kama kuna chochote kinaweza kufanyika zaidi ya haya matibabu ambayo anaendelea nayo ya oxygen pamoja na madawa mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito au niwaombe wenzetu waandishi wa habari, basi mkikutana na Awadh mtusaidie kumuomba kwamba afike hospitali ili akutane na jopo la madaktari kama nilivyosema, ili waweze kumfanyia vipimo, waweze kumevaluate na kuweza kuona kama kuna chochote au tiba yoyote nyingine ambayo anaweza kunufaika nayo.
Baadhi ya madaktari waliomtibu Awadh wamesema kuwa mgonjwa huyo tangu aruhusiwe hajawahi kurudi hospitali kwa ajili ya kliniki. Kama maelezo aliyopewa, lazima wamwangalie tena ili kutoa taarifa sahihi.
Waliotangulia na mmoja wapo wa madaktari waliokuwa wanamtibia, sitakuwa tofauti sana. Ni tunamwita na tunamsisitizia aje clinic kama mgonjwa wa nje, tuendelee kumfuatilia kwa sababu wengi tunafikiria kwamba tatizo linalomsumbua sasa hivi ni la mapafu, lakini inahitajika ahudumiwe kama mgonjwa, kama binadamu kamili. Mapafu yana shida, viungo vingine vikoje?
Kila mwezi, kila kliniki anayotakiwa aje ili tumfanyie ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha afya yake inaimarika. Hilo ndio lengo la hospitali, hilo ndio lengo la madaktari wote tunaomtibia. Tunamsisitizia tumuone yeye pamoja na familia yake kwa ufuatiliaji wa mapafu na viungo vyake vingine.
Arudi kliniki ili tuweze kumfuatilia vizuri na kuendelea kumshauri kile kinachostahili kulingana na matatizo yake la ugonjwa ambao alikuwa nao. Tuko pamoja naye kama tulivyokuwa kabla hapo wodini alipokuwa hajatolewa, ambapo hospitali ilichukua jukumu la kumsaidia hata pale ilipokuwa tayari kutaka kumruhusu kwenda nyumbani, hospitali iliingia gharama ya kununua mashine ambayo ndo anaitumia nyumbani, na hospitali pia ilijitolea ikamchukua na ambulance ya hospitali na kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito hasa na waandishi wa habari mtusaidie, ili kila mnapokutana naye aweze kupata hiyo nini zaidi ya moyo zaidi ya kuweza kurudi hapo hospitalini. Asante.
Subscribe MCL Digital.